Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa mara nyingine twasikitika sana kama Wakenya kupata msiba uliotokea jana, na ni kitendo ambacho tunachukua nafasi hino kama viongozi wa baraza la maimamu mwanzo kupeleka mkono wa pole kwa almarhum Abubakar maarufu ambaye ni Abubakar Makaburi na mwenzie kijana Hafidh Bahero. Tunatoa mkono wa pole na wa masikitiko makubwa kwa familia yake wote wawili na jamii zao. Hilo ni la kwanza. La pili, kama viongozi wa kidini na ambao mara kwa mara tunazungumza ya kwamba vitendo vya kigaidi tunavipinga, na haya ambayo yalotokea jana hakika ni miongoni wa vitendo vya kigaidi. Ni muhimu sana kama Wakenya mara kwa mara tuwe tutakubaliana wakati tukipinga vitendo vya ugaidi, basi tuwe ni watu ambao tutapinga vitendo vya ugaidi vyote. Vifo vya hawa Wakenya Waislamu wawili jana, ambapo habari tulizozipata vifo vao vilitokea karibu na police station au karibu na koti. Ikiwa ni hivyo, ni kusema kwamba maaskari walikuwa wako karibu. Therefore tunataka uchunguzi ufanywe wa haraka, uchunguzi ambao Wakenya wataweza kufahamishwa huu ugaidi ambao uliotokea jana ni watu gani waliohusika na ugaidi huo. Muhimu kwa Wakenya, mara kwa mara tunasema kuwekwa task force, kuwekwa tume. Tunakumbuka wakati wa kitendo kilichotokea cha ugaidi kwa almarhum Sheikh Aboud Rogo, kukawekwa na serikali task force, lakini ripoti kama Wakenya hatukuipata. Therefore tunataka wakati wowote ikitokea jambo la ugaidi, serikali wanawajibika kuhakikisha ya kwamba watu wameshikwa. Kama juzi tumesikia Nairobi kumetokea kitendo cha ugaidi na tumeambiwa watu karibu 600 wameshikwa. Sasa tunataka pia tuone vitendo vya ugaidi popote au aina yote, kama kile cha jana cha kuuliwa almarhum Abubakar na mwenziwe almarhum Hafidh Bahero. Sisi tuamini kwamba ni kitendo cha ugaidi, hakuna shaka hata kidogo. Ni majukumu hivi sasa serikali, kitengo cha polisi kichukua hatua ya haraka, wafanye uchunguzi wa haraka, watuambie watu gani ambao walioshikwa, ili kusitokee fitna, kusitokee shaka ikaja ikazua balaa ziada ya kuzidi baina ya dini mbili. Hili jambo hakika lina umuhimu sana, ya kwamba kila kutokea kitendo cha ugaidi, tunataka hivi sasa hata rais mwenyewe aingilie hili jambo, amwamrishe waziri wake anayehusika na masala ya ulinzi na amani achukue hatua ya haraka na ya upesi, ili kupatikaniwe uchunguzi, kujulikaniwe, ili Wapwani na Wakenya kwa jumla watoke kwenye shaka na tuhuma, ili wajue kitendo cha ugaidi cha jana kilitokea kwa marehemu Abubakar na marehemu Hafidh, ni nani aliyehusika. Tunajua serikali wana uwezo, wana mkono mrefu, wana vitengo ambavyo waweza kufanya uchunguzi wa haraka na kutoa ripoti ili wapwani na Wakenya kwa jumla Waweze kutulia nyoyo zao ili wasiwe na shaka, ili wasiwe na tuhuma, ndipo amani itaweza kuendelea. Sisi kama baraza la maimamu, chama na kidini cha Kiislamu, tunataka hatua hiyo ichukuliwe kwa haraka, na tunataka utulivu ubakie ndani ya mji wetu na nchi yetu kwa jumla.
So in short, if you allow me to ask in English, you're not you're saying this is a terrorist act and you're not blaming the government because others are actually saying it is the government who have done extrajudicial killings.
We are saying it is a terrorist act, and if the government is sincere in what they are preaching, that they are against terrorist act, then they should give us a full report what happened on this particular terrorist act, which very, very strangely, it has happened to other three Muslim clerics on the same route. The death was almost the same. The road which was used is almost the same. The timing, almost the same timing. Therefore, we are challenging the government to come up with a report to clear any issues and to inform Kenyans that when they are preaching issues of terrorism, then they should know that what happened last evening on the late Abubakar Makaburi and the late Hafidh, it was a terrorist act. We need a full report what happened and who was the one who did that terrorist act. It is very important.
So in line with that, you feel the government is not being sufficient enough in bringing answers because all this time we don't even know what happened to the others and it's the same style.
We are still waiting as Kenyans. You all know that there was a task force which was created by the government, but where is the report? The report is the most fundamental information which Kenyans need. When there's no communication between the task force and the public, then people will create rumors.